Kwingineko ni kuwa serikali imetangaza marufuku ya watu kutembea kati ya saa 12 jioni hadi saa 12 asubuhi katika eneo la Nkoben, kaunti ya Narok, ambalo limeshuhudia mapigano ya kikabila. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari, kamishna wa kaunti hiyo George Natembeya amesema kuwa agizo hilo linanuia kudumisha amani katika eneo hilo. Mapigano kati ya jamii zinazoishi katika eneo hilo yamesababisha watu 15 kujeruhiwa na takriban nyumba 25 kuchomwa.
Hapo kulisemekana kwamba kuna ng'ombe moja alikuwa ameibwa, lakini kwa hakika hakuna ng'ombe ambaye alikuwa ameibwa, kwa sababu yule ng'ombe walisema ameibwa alipatikana 50 meters kutoka kwa ile boma ambalo ilisemekana kwamba alikuwa amechukuliwa. Na baada ya watu kusema kwamba ng'ombe wameibwa, wakaanza kupiga makelele sana na kupiga nduru, ikaleta hali ya taharuki, na hiyo hali ya taharuki iliendelea mpaka jana. Vikundi vya vijana wakaanza kukusanyana, wakitaka kupigana, kakuwa ni ile hali ya kurushiana maneno, chache za maneno, mpaka karibu mwendo wa saa 7 hivi, ambapo walikuwa wengi sana kushinda wale askari ambao tulikuwa tumeweza kudeploy hiyo sehemu. Alafu wakaanza kurushiana mishale sasa, na kuanza kuchoma nyumba. So kuanzia jana mpaka leo karibu nyumba 25 zimechomwa. Nyumba 22 kule upande wa Ololopangi, Olorwasi, alafu nyumba 3 upande wa Nkoben. Pia kuna majeruhi, watu ambao wameumizwa, karibu watu 15. Kati yao 15, watano wako hospitali, wengine tumewaleta hata jioni hapa Narok Referral Hospital, County Referral Hospital, wakiwa na majeraha. Mmoja alikuwa amepigwa mshale kwa kifua na wanatibiwa. Mambo ya watu kutembea kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 12 asubuhi, tutapiga marufuku mpaka hii hali irudi kaa hali ya kawaida.
Na